Kundi la watu katika sayari ya dunia. Wao ni mali ya Mungu Baba na wanaleta uzima kwenye dunia, wanaleta furaha na maisha kwa jamii. Wao ni watu kati ya watu. Yesu anakaa ndani yao kwa sababu amewaosha kwa damu yake. Na kiuhalisia wao ni tumaini la Mungu kwa kudhihirisha utukufu wa Mungu hapa duniani. Dunia inawaita Wakristo na Yesu anawaita kanisa langu. Na sisi ni aina ya hao watu. Hatuwezi tukamudu kukaa ndani ya kanisa na nguvu ile ambayo Kristo ameweka ndani yetu na tukaendelea kukaa katika nyua za makanisa yetu. Tunatakiwa kuachiliwa na kuungana na Yesu kule mitaani na kuleta maisha kwenye wale ambao hawamjui Kristo. Tutakavyobaki kanisani kwetu, shetani atapata nafasi juu ya wale watu na kuwaharibu katika ulimwengu. Hivyo twendeni katika ulimwengu na tukaubadilishe ulimwengu. Tunataka kubadilisha tamaduni, kubadilisha watu kumfuata Kristo. Umisheni wetu kama kanisa upo wazi. Ni kumiliki mataifa, kuyaleta chini ya uongozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mamlaka hii ya kimungu imeweza kuainishwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, ambapo Yesu aliwaamuru na akatuamuru kwenda na kufanya mataifa kuwa wanafunzi. Na tukiongozwa na agizo kuu na uongozi wa Roho Mtakatifu, The Church of Pentecost imeweza kukumbatia wito huu kwa shauku na kusudi, na sasa hivi kufikia mataifa 190 pamoja na Ghana, na bado tunaendelea.
Heri ya wiki ya umisheni, kaka na dada, mama, baba. Kwa neema ya Mungu tumeingia katika wiki nyingine tena ambayo ni mama wa wiki zote inayoitwa wiki ya umisheni. Kwa neema ya Mungu mataifa 20 mapya yaliongezwa kwa idadi ya mataifa ambapo The Church of Pentecost lina uwepo. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba sasa The Church of Pentecost pamoja na Ghana liko katika mataifa 190. Haya ni matendo ya Bwana.
Kadri ambavyo uwepo wetu katika mataifa unaendelea kukua, pia na uwajibikaji wetu kujenga miundombinu mahususi yenye usalama na yenye kukaribisha, ambapo waamini wataweza kuja pamoja kuabudu, kushirikiana na kutiwa nguvu katika imani zao. Na mwaka huu hii video ya umisheni inaonyesha maeneo na mabadiliko ambayo yameweza kufanywa na kanisa katika mataifa kadhaa, na namna ambavyo kanisa limeweza kimkakati kabisa kupata miundombinu mahususi ili kuweza kuvuna nafsi pia kwa ajili ya Bwana. Ujumbe wa mwaka huu ni
kuachiliwa kuishi maisha yanayostahili wito wako. Tunaamini kwamba ujumbe huu utasikika katika kila taifa, katika kila kona ya dunia ili kuleta utukufu wa Mungu.
Lengo la maono ya 2028 ni kwamba kazi ya umisheni na kazi ya uinjilisti haikomei kwa idara ya kanisa pekee. Ndiyo kusema kwamba tunaposema uinjilisti au tunaposema kazi ya umisheni, haikomei tu kurugenzi ya umisheni ya kimataifa au huduma ya uinjilisti pekee. Lakini sisi sote popote tunapojikuta tunapaswa kuwa na mawazo haya ya kuwa na nia ya umisheni na uinjilisti tukisubiriwa. Na kwa hiyo kanisa lote linaachiliwa. Na ninapozungumzia kanisa zima, nazungumzia kila huduma ndani ya kanisa. Vijana kwa wazee, huduma ya wanawake, huduma ya uinjilisti, huduma ya vijana, huduma ya wanaume, huduma ya watoto na huduma ya aina yoyote ile. Sisi sote tumefunguliwa na tumefunguliwa kwa lengo moja. Lengo ni kufikia mataifa yote.
Bwana amekuwa ni mwenye neema kwa Church of Pentecost kwa miaka mingi. Mafanikio yetu yamekuwa ni mengi na matokeo yetu yanaweza kuonekana katika mataifa. Na wengi wamekuja katika nguvu ya kuokoa Yesu Kristo.
Kuna mataifa ilikuwa mpaka sasa hakuna hata mtu ambaye angetamani kwenda kuhubiri Injili. Bwana alituandalia njia ya kufanya hivyo, ikijumuisha mataifa kama Yemen, Somalia na baadhi ya maeneo ya Afrika ya Kati, Sahara Magharibi na nyinginezo. Mungu anafanya mambo yake mwenyewe na Kuweka kimkakati kanisa la The Church of Pentecost katika kila kona ya dunia. Ushuhuda mmoja mahususi ambao ninataka kusema ili kututia moyo sisi sote ni kwamba yeyote aliyefikiri kanisa la The Church of Pentecost kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ilikuwa na uwepo katika Saudi Arabia. Kwa neema ya Mungu tuna makanisa matano ya mahali pamoja ambayo tunayaita kama vituo vya matukio katika Saudi Arabia. Na wengi wanatuita tuje kufungua makanisa katika miji yote ya Saudi Arabia. Mataifa ambayo vita viliwaangamiza kama Ukraine yamerudi kwa utukufu wa Mungu, na Ukraine imeanza ibada za kila siku na ibada za ana kwa ana kwa utukufu wa Mungu. Katika nchi kama Bulgaria ambapo Bwana alituongoza kuanzisha kanisa, kuna mji unaoitwa Piran ambapo kwa miaka 500 Ukristo ulikuwa karibu kutoweka katika mji huu, na Bwana alituongoza hadi Bulgaria. Na kwa neema ya Mungu mji huu umeona nuru ya Kristo kwa mara nyingine tena.
Salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hii ndiyo siku ambayo tunatamka kuzaliwa kwa kanisa jipya. Kanisa. E Mungu, nalipenda hilo neno Piran City Church. Huu ni mji wa Piran nyuma yetu. Hii inapatikana miaka 1000 iliyopita kutoka kwa wamishonari waliowaka moto kwa ajili ya Mungu. Jina la Piran kwa Kigiriki linamaanisha Piros, ambalo linamaanisha moto. Lakini moto huo uliondoka miaka 500 iliyopita kwa sababu watu walianza kuabudu sanamu zao wenyewe, pesa na kila kitu kukoma. Sijui mtu yeyote hapa Piran ambaye ameokolewa, lakini hiyo itabadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anatutuma kuhubiri Injili kwa wote, kwa maskini, kwa wanyonge, kwa matajiri, kwa watu walio katika serikali ambao ni muhimu sana kwa ushawishi wao kwa jamii. Hawa jamaa nyuma yangu, kuna mwanasheria aliyempokea Yesu, na huyu ndiye aliyekuwa mrahibu wa dawa za kulevya kwenye heroin. Alimpokea Yesu, na huyu ni alikuwa Muislamu, wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hili ndilo tutakalofanya. Tutaenda mlango kwa mlango, uinjilisti wa mtaani, kila duka. Huu ni mji ambao una makanisa zaidi ya 50 na yote yamekufa. Ni nyumba za makumbusho, yote yamefungwa. Angalia hili. Hili ndilo kanisa kubwa zaidi hapa. Tazama, limefungwa. Ni makumbusho. Na hii nyuma yangu ni sehemu ambayo ya ubatizo ya zamani ambayo imefungwa pia. Lakini Mungu anabadilisha hili. Mungu anabadilisha ukweli wa mji huu ambao sijui kwa kweli tena hakuna Wakristo waliozaliwa mara ya pili hapa. Kwa hivyo mtuombee na sisi tunapokuombeeni. Mungu awabariki. Utukufu kwa Mungu. Ni Mungu pekee, Yesu Kristo mwanakondoo wa Mungu, ambaye huchukua dhambi za ulimwengu, na mji huu utakuwa mahala papya kwa uamsho.
Hizi ni baadhi ya shuhuda ambazo tunaweza kukupa. Na kisha huko Slovenia, Bwana pia ametuongoza hadi Slovenia. Kuna miji mingine mingi ambayo mwaka 2025 Bwana anatuongoza.
Kwa maeneo rafiki ambapo waumini wanaweza kukusanyika pamoja kuabudu, kuungana na kutiwa nguvu katika imani yao, Bwana ametubariki kwa ununuzi wa kimkakati sana.
Kupata mali hutupatia manufaa tunayohitaji ili kuweza kufanya kazi ndani ya mataifa haya, na kupitia msaada wako tuliweza kupata majengo na kukarabati baadhi ya majengo nchini Hispania ambayo ni Tarragona nchini Hispania, Ubelgiji ambayo ni Antwerp. Tuliweza kupata jengo huko Havana katika Cuba, moja Abuja katika eneo la Nigeria, mawili Afrika Kusini ambao ni Port Elizabeth na kisha Johannesburg, moja katika Sweden, moja katika Denmark, nyingine katika Jamhuri ya Ireland. Mungu anatumia upatikanaji wa majengo kupitia kile Bwana anachokupa ili utoe, ili kusaidia kazi, ili kupata namna ya kuinuka tunayohitaji katika mataifa ambako Bwana anatupeleka. Jambo moja la muujiza Ambalo Bwana amefanya ni kwamba katika taifa kama CAT, serikali ya CAT imetoa ardhi yenye ukubwa wa mita za mraba 18,000 kwa makanisa yote nchini CAT kuwa na mahali pa ibada, na kwa neema ya Mungu kanisa la Pentekoste limekuwa na sehemu katika eneo hili la mita za miraba 18,000. Haya ni matendo ya Bwana, na kwa neema ya Mungu washiriki wetu katika CAT ambao ni zaidi ya 1,000 watakuwa na mahali pa ibada.
Nchini Hispania, kwa mfano, jengo jipya la kanisa lililonunuliwa kwa euro 290,000 limefanyiwa ukarabati mkubwa uliogharimu euro 155,000 ili kuimarisha usalama, utendakazi na urembo. Maboresho haya ya kawaida yameunda mazingira ya ibada ya kustarehesha na salama zaidi, kusaidia kanisa kuvutia washirika zaidi kwa kutoa nafasi iliyo na vifaa na kuvutia washirika.
Jengo hili kwa neema ya Mungu tuliweza kulinunua kwa gharama ya euro 290,000. Baada ya hili tulihitaji kulifanyia ukarabati hadi kufikia kiwango cha kukubaliwa na serikali kwa leseni ya kufanya kazi. Na kwa hivyo tumepitia mazoezi mengi ya ukarabati na pesa ambayo imeingia ndani yake ni takriban euro 155,000. Na niko hapa kuwatangazia katika wiki hii ya umisheni kwamba takriban sehemu 2 chini ya 3 ya gharama hii ya ukarabati iligharamiwa na bodi ya umisheni, na iliyobaki ambayo ni sehemu 1 chini ya 3 ilitokana na fedha zetu za ndani. Huo ni ushuhuda kwamba maono yametimia. Kile tulichogonjea sasa kimetimia, ambacho kimewezekana kwa sababu ya uwezeshaji wa Mungu na kwa sababu tuna baba na washirika wenye upendo ambayo wanakubali na wamejitolea kufanya jambo kwa ajili ya Bwana.
Hapa kuna hadithi zaidi kutoka kwa mataifa mengine. Kulikuwa na haja ya kupata nyumba ya umisheni ya eneo, kwani ombi la unyenyekevu lilitolewa kwa bodi ya umisheni kupitia EMD. Bodi ya umisheni ikiongozwa na mwenyekiti wetu mpendwa Mtume Eric Nyameche ilikubali kwa dhati kuheshimu ombi letu, na hivyo mnamo mwaka 2024 Juni, bodi ilitumia kiasi kikubwa cha pesa ili tuende kutafuta jengo jipya, na Bwana kwa ufadhili huu wa neema alituongoza katika jengo hili ambalo sasa tumelipia, The Church of Pentecost Nigeria, eneo la Abuja, na ni nyumba ya umisheni ya mkuu wa eneo hilo.
Eneo tambarare la Afram nchini Ghana lilinufaika na ruzuku ya ofisi ya misheni kushughulikia changamoto za usafiri katika eneo la Afram.
Mto unaoona hapa ni mto wa Afram, na nyuma ya mto huo kuna wilaya yetu ya Tonaboma. Usafiri wao mkuu hapa ni mitumbwi. Kabla mtumbwi huu haujaingia hapa, mchungaji angelazimika kuficha mtumbwi kila wakati. Tangu wakati huo tulipokea mtumbwi, umesaidia sana kazi hapa. Sasa anaweza kwenda kwenye makanisa ili kuyafikisha kwenye sehemu yetu ya kukutania hapa. Nyakati nyingine inakuwa usiku. Mtumbwi yani kwa kweli umetusaidia kukuza kanisa.
Kwa kweli umeongeza idadi ya washirika, pia maongezeko ya mafungu ya 10.
Zaidi ya ununuzi na kulingana na maono ya 2028 ya kanisa, ripoti kadhaa za mabadiliko zimerekodiwa katika mataifa mengi.
Tunafuatilia kwa dhati ajenda ya mabadiliko ambayo ni wokovu wa nafsi na jamii kwa Injili. Tunaweza kusema tukitoa ushuhuda kwamba mataifa kama Barbados, Guyana, Ukraine, Madagascar, Indonesia, Uingereza, Denmark na kisha Finland, Mungu kupitia The Church of Pentecost ameleta matokeo katika jamii.
Mimi ni mshirika wa kanisa hili zuri. Nimevaa fulana. Kanisa la The Church of Pentecost Barbados. Tangu nilipojiunga kanisa ninalipenda sana. Nimetembelea makanisa mengi sana, lakini hili ndilo ambalo Mungu anataka nibaki ndani yake. Kwa hiyo niko hapa na ninalipenda kanisa kwa sababu nyingi. Lakini mojawapo ni huduma ya jamii ambayo wanaitoa kwa jamii na Barbados kwa kumsaidia wenye kisukari, shinikizo la damu, na imefanikiwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na jambo lingine, wanafanya usafi katika kisiwa hicho. Hii pia ni nzuri kwa sababu Barbados ni nchi ya watalii na tunahitaji iwe safi.
Mtandao wa Kikristo wa wataalamu wa huduma ya afya umekuwa mstari wa kuokoa maisha. Wataalamu hawa wamejitolea kuonesha huruma ya Mungu huku kukiwa na matatizo ya kiafya duniani, kufikia maeneo ambayo hayajahudumiwa kwa msaada wa matibabu, elimu ya afya na ujumbe wa upendo wa Kristo. Dr. Chimwemwe Kalumbi huko Kambula ndiye rais wa ChipNet Uingereza. Yeye ni shemasi wa kanisa la Church of Pentecost katika wilaya ya Southampton, eneo la Uingereza.
Nimekuwa na bahati ya kuongoza shirika la afya ya wanawake duniani la Korea, barani Afrika na Uingereza. Nina shauku sana juu ya masuala ya afya ya wanawake, haswa kuhusu uzazi salama. Kila mama na mtoto wana haki ya kupata huduma za afya pamoja na kupewa huduma ifaayo ili kupunguza vifo vya wazazi na watoto wachanga vinavyoepukika. ChipNet inatoa fursa hiyo kama wataalamu wa afya kuja pamoja ili kuungana na kuleta mabadiliko katika jamii zetu. Leo nataka kuzungumza nanyi kwa ufupi ujumbe unaosema anza kuwa na ndoto leo.
Let every high school, junior school student in this school do well and become a responsible person in this nation. Life to Jesus Christ.
Angkat tangan semua dari kedua tangan kalian.
We want Jesus to come into your life.
Kita mau Tuhan Yesus hadir dalam kehidupan kalian. Tenang, tutup mata. Nah, biar makanan jadi percaya.
Tumeshiriki nao neno la Mungu linawatia moyo kuinuka na kuwa mawakala wa mabadiliko nchini Indonesia, kumiliki mataifa. Mimi ni wakala wa mabadiliko. Siku nzuri sana, huduma ya ufikiaji wa shule.
Ajenda ya kabila nyingi na tamaduni nyingi ya kanisa inaendelea kwa kasi kwa neema na rehema za Mungu. Kusanyiko la Waajemi huko Aurora, Canada, imeanzisha Roho ya Mungu inayozaa matunda ili kutimiza vipengele muhimu vya kumiliki mataifa.
Huko Uswizi, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 22 wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa. Kanisa la Love City Church linafanya kazi kubwa miongoni mwa vijana katika jiji la Basel.
Kanisa changa la Love City Church lililoanza mwaka mmoja uliopita kwa kutumia Kijerumani kama njia ya mawasiliano limekuwa na kufikia zaidi ya waumini 80.
Tunakaribia kutimiza mataifa 200 ulimwenguni, na tunaona hii ikiwa ni matendo ya Mungu. Kaka zangu, dada zangu, mama, baba, ni Mungu kupitia wewe ameweza kuyafanya haya.
Tunataka kukushukuru kwa yale ambayo Mungu amekutumia kufanya kwa miaka yote. Kwa miaka mingi umetusaidia kila wakati, umetusaidia katika maombi, umetusaidia kwa mchango, umetusaidia katika kila namna ya kuweza kueneza Injili na pia kuushinda ulimwengu kwa ajili ya Bwana.
Ndiyo, hakika tunaliweka kanisa kimkakati katika kuwezesha ajenda ya kumiliki mataifa, lakini bado kuna mengi yanahitaji kufanyika. Na mwaka huu tunataka kuwatia moyo muweze kutoa hata zaidi ya kile mlichotoa mwaka uliopita kwa utukufu wa Mungu. Tunatumia hizo fedha kiuaminifu kabisa kwa utukufu wa jina lake, na mataifa mengi yameweza kufaidika. Hakika yale makanisa ya ndani yanakuwa sehemu kubwa, yanajengwa, shule zinajengwa, taasisi mbalimbali pia zinajengwa na kufungua makanisa na kuanzisha kazi. Katika hii wiki tunaosherehekea wiki ya umisheni ya McKeown, nataka nikutie moyo kila mmoja wetu kujihusisha na kuwaombea wamishonari, kusaidia kazi za umisheni kwa rasilimali ambazo Mungu amekupatia. Na pia fanya kwa kadiri uwezavyo kukumbuka kumpigia walau mishonari mmoja na kumtia moyo. Mwambie rafiki, mwambie kaka, mwambie dada, mwambie mama, mwambie baba kwamba kazi inaendelea katika 2025. Hivyo mwaka huu tunawatia moyo kutoa zaidi kilicho bora. Wengine mnaweza mkaasili mataifa, wengine mnaweza mkaasili makanisa, na wengine mnaweza mkatoa fadhili katika miundombinu, kusaidia katika magari, katika pikipiki, katika magari ya magurudumu matatu, au kwa namna ile ambayo Mungu ataweka ndani ya moyo wako. Tunawatia moyo ya kwamba mfanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kazi kuendelea mbele. Haujajua idadi ya nafsi ambazo zinaweza zikavunwa kwa hela yako unayotoa. Mungu akubariki kwa kadri unavyotoa, na toa kwa ukarimu. Mungu akubariki.